Kuna miradi mingi sana inatekelezwa kwenye mkoa wetu, hasa katika elimu, afya, barabara, maji. Kwa ni jukumu letu kuhakikisha miradi yote inaisha kwa wakati, na hasa hii miradi ya elimu, maelekezo ya serikali ni miradi hiyo imekwisha tunapofika tarehe 30 mwezi wa 12. Lakini sisi kama mkoa tulijiwekea utaratibu kwamba miradi hii tutaimaliza tarehe 30 mwezi wa 11. Na kwa kweli nimeridhika, halmashauri hii wameenda mbali, ukiacha mradi mmoja ule wa bweni, yale mabweni mawili kule kwenye shule tulotoka kwa Vava, ambao nadhani na wao madarasa wako mbali, watakuwa wamemaliza mwanzoni mwa mwezi ujao. Lakini tumekubaliana na nimeacha maelekezo mahususi kwa engineer kuhakikisha wanamsimamia aongeze idadi ya mafundi pamoja na vibarua, lakini pia halmashauri ipeleke vifaa kwa wakati ili na mabweni yale nayo tumewapa mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 wamemaliza. Lakini kwa kweli miradi mingine yote unaweza ukaona ndani ya wiki 2-3 zijazo watakuwa wamemaliza. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa hii waliofanya. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hii, kesho nitakwenda halmashauri nyingine tuone ambavyo tunatekeleza wajibu wetu. Otherwise, asanteni sana.
Mkoa wetu wa Iringa na halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa ni moja kati ya halmashauri zitafanya vizuri zaidi kielimu hapa, kwa maana kwenye primary school lakini na secondary school. Nia yetu kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba nafasi zile za kitaifa ambazo tunaendelea kuzishika, tulizokuwa tunazishika tuendelee kuzishika. Bahati mbaya, kwa mfano katika eneo hili hapa panaitwa kata ya Nduli, ni kata ambayo ni miongoni mwa kata kubwa sana. Baadhi ya watoto wanatoka mbali sana. Kwa hiyo tunachoamini kwa kutengeneza mabweni watoto wakakaa hapa, manake uwezo wao utapanda zaidi, utapanda zaidi. Tumeanza na haya mabweni, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha, lakini mkakati wetu kama halmashauri kwa msimu ujao ni kuhakikisha pia tunakuwa na nyumba za walimu za kutosha ili kufanya wanafunzi wawepo mashuleni, lakini wakati huo huo pia walimu wawepo kwa ajili ya kuwasimamia wanafunzi. Kwa ujumla wake tuseme kwamba maono yetu ni hayo, na sisi tutaendelea kusimamia kila shilingi ambayo inakuja hapa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Kila wakati pesa zinakuja milioni 500, milioni 400. Nikizungumza fedha zote ambazo tumezipokea kwa sasa ni mamilioni ya pesa kwenye miradi hii ya elimu, kwenye miradi ya uchumi, ya afya, kwenye miundombinu, kote huko tunapokea pesa nyingi sana. Itoshe kusema zaidi ya shilingi bilioni 2 ndio zinatekeleza miradi katika haya maeneo manne matano ambayo tumetembea, zaidi ya bilioni 2, na pesa zinaendelea kuja, na niendelee kusema kwamba sisi kama halmashauri tutaendelea kusimamia pesa hizo.
Kwa kutoka hapa mpaka huko Nduli tunatembea kilometa 4, lakini kutoka hapa mpaka Msisi tunatembea kilometa 8. Yaani wanakuwa wakitoka hapa shule, maana shule tulikuwa tunatoka saa 11. Kutoka hapa mpaka wakafika huko kwao Msisi wanaweza kafika hata saa 1 au saa 2. Kwa hiyo wanakosa muda hata kujisomea. Maana wakifika kule nyumbani wanakutana na kazi nyingi za kutoka kwa wazazi, wanakosa muda wa kujisomea.
Itawasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwanafunzi ile asubuhi anayeamka saa 10 anaweza akaamka saa 10 akaenda darasani akakaa bwenini akaanza kujisomea, kwa sababu muda mwingi wanapoteza kutembea, kwa sababu hata mwanafunzi hapa ukimwambia ile limidio muda ziada, wanakuwa tayari wamechoka, wana uchovu wa kutembea, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe kwa siku kutembea kilomita 8, sababu kutoka barabarani mpaka hapa ni kilomita 4, unarudi kilomita 4, wewe mwenyewe unafika kwanza uko hoi, ukifika uzabidi unywe maji, ni joto. Kosa huyu mtoto ambaye ana begi, mwalimu huyu ameingia amemfundisha, huyu amemfundisha, yani anapakia vitu vingi, tayari anakuwa ana uchovu. Kwa mabweni kwa kweli yatawasaidia kwa kiwango kikubwa sana.